Kwa kitanda vile huu unanipapasa baada ya kunipea hiyo kuma yako mzuri. Okay, ambia juu huwa nafurahia vile unanikulanga kama wazee wa kitambo.
Haikuumi, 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 unaweza
Kuja hapa mtoto. Baba. Kuja hapa. Hiyo maneno yote utaniambia umetoa wapi?
haikuumi.
Kuja hapa msana. Hiyo maneno yote umetoa wapi?
Ah, we mzee, hebu msipigane, msipigane, usipigane.
Nakosa kufanya kitu mkose kuamini, si ndio?
Ma'am, nikuulize hiyo ni ya nini sasa?
Si ndio? Si ndio? Huyu nimekaa na yeye miaka ngapi?
Ah, wait, mama goja, usimpige.
Huyu.
Unajua, sikia mama, hebu tulia kwanza.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Mama Joshua, before hata tuendelee, kuna kitu moja ningetaka kujua kutoka kwako. Hii mambo yote imetokea jana. Uliweza ku involve Joshua umwambie ile kitu yenye ina happen between you and the family?
Nilimpigia jana simu.
Oh, ulimpigia simu kwani hamuishi na yeye the same place ama?
Hapana, ako mbali, anafanya job mbali, hangeweza hata nilikuwa nataka mi kivyangu, nilikuwa nataka afike but hangeweza kufika. Nikamwambia vile vyote imehappen na aliumwa, lakini ningefanya aje? Yeye akasema aombe job ruhusa, akiweza kufika leo ni akipewa ruhusa, akiweza kufika leo ni sawa, kama hataweza leo, kesho atakuja. By jioni kesho atakuwa huku. Atakuwa.
Madhe, na sasa aki mama, wewe unaona unapatana na maneno ya boma yetu na hata huwezi niambia mama. Unaanza tu kupigia bwanangu simu. Na mimi mwenyewe hata leo hujaniambia mahali tunaenda. Tumekuja tu. Ukaniambia kuna mahali tu nikupeleke. Sasa kufika hapa mam, hiyo ni maneno yetu ya boma. Si ungeniambia kabla uambie Joshua? Na unaona umenileta hata mbele ya cameras.
Si maneno yetu, si maneno yetu, usitaje maneno yetu.
Mam, hata kama ni hivyo, sure. Hapana mam, lakini hiyo mam, hii ni maneno ya familia. At least tungeongea kwanza badala uambie Joshua.
Ungeniambia aje kama tungeongea?
Mi mam, mi najua hapana mam.
Ungeniambia aje? Si ungesema mimi ni mwenda wazimu?
Hapana, singesema hivyo.
Mimi nimeleta msema ukweli.
Hii muda yote mami tumekaa na wewe, tumekaa na wewe hata hatujawahi gombana ama tubishane mam.
Huyu ndiye msema ukweli.
Si tungesolve hii maneno tukiwa tu nyumbani, badala uambie hata bwanangu kwanza. Unaona ako mbali, ako kazi, apate stress.
Mimi huyo bwana yako namchukua kama mtoto wangu.
Mimi but mama ungeniambia kwanza, unaona.
Tumekaa na yeye miaka mingi, mimi ndio namjua. Mumekaa na yeye miaka ngapi?
Lakini mama hata sio hivyo.
Mumekaa na yeye miaka ngapi?
Mama wewe ungeniambia kwanza, unaona. Ungeniambia ndio hata mimi mwenyewe ningeelezea Joshua vizuri. Lakini sasa mama, hiyo ni kumaanisha mama unipendi.
Sikupendi kwa nini?
Ama umetafutia hata Joshua bibi mwingine.
Unataka nikununulie maua?
Umetafutia Joshua bibi mwingine. Mama ama
Bibi mwingine mgani?
labda mi ni juu mama ananichukia juu mi ni Mluya. Labda amemtafutia Mkikuyu mwenzake.
Usiingize ukabila hapa. Unajua wakati mlikuwa mnatongozana na yeye, hiyo ndio siku ningekukataa.
Hapana mami. Lakini kwa nini umwambie mbele kabla uniambie mi mwenyewe, we unatangulia unamwambia.
Hii nyumba,
Si huyo bado ni bwanangu, anafaa ajue kupitia kwangu.
huyo ni mtoto. Kuna utofauti ya bwana yako na mtoto wangu. Nikianguka saa hii napigia mtoto wangu simu akuje kuniosaidia.
Hata mi mama sahii nikianguka nitapigia bwana yangu.
Sawa? Good. Na mimi wacha nipigie mtoto wangu.
Lakini ungengoja kwanza hii maneno tumalize tu na wewe, badala wewe upigie Joshua simu.
Sasa
Kwani kuna shida mamake akipigia Joshua mwambie ile mambo ina happen nyumbani?
Hata angenielezea kwanza juu hata mimi mwenyewe sikuwa naijua. Unaona mama amenitoa tu kwa nyumba kunileta, tunapatana na cameras hapa. Na hata huyu ni msichana tu stranger.
unasikia huyu msichana akiongea aje kama mtoto hana adabu.
Hapana mami.
Unaonekana hata huna heshima wewe.
Si eti sina heshima mami.
Wacha uto tumachozi unataka kutoatoa kwa macho.
Mami hata mama unipendi.
Uto tumachozi
Hata sahii nimejua mama unipendi. Umetafutia kijana yako Mkikuyu mwenzako.
nakuuliza unataka nikubaie maua ndio ujue nakupenda.
Hapana.
Eliza, hebu kwanza, mimi si eti nataka Joshua, mimi sitaki bwana. Umesikia? Mambo ya kwanza kusema hapa ati mama ametafutia Joshua bibi, mimi sitaki bwana.
Lakini kwa nini hakuleta kwa mambo ya familia?
Unajua hii mambo yote ikihappen nilikuwa hapo na mama akasuggest Suzy, juu hii mambo ikichipuka ulikuwa, mimi nataka ukuje tuone makosa.
Ye,
Kwani mimi kama mzazi nimekosea wapi? So mimi sitaki Joshua, hebu nitoe hapo kabisa. Unijui sikujui.
Lakini mama mi hakunielezea anything chenye kimehappen.
Unajua alipata evidence ndio maana hakukwambia. Juu hiyo namba aliconfirm ni yako.
Na evidence gani? Evidence gani mami?
Message.
Ati message?
Message zenye mlikuwa mnaandikiana na Baba Joshua.
Mimi? Mama hapana.
Message.
We ni kunichukia tu sasa, unanichukia mami. Na tumeishi na we mama hadi wakati umeenda kulima huko. Si uliniachia baba? Si mimi ndo nilikuwa namwangalia. Alikuwa na hiyo ugonjwa ya TB, lakini sikuangalia hapo. Niliangalia mzee vizuri. Kumpea dawa, kumpea chakula. Wakati umerudi mama, si kila kitu ilikuwa vizuri.
Mimi nikikuachia huyo mzee ni heshima ilifanya nikuachie. Nilikuchukua kama mtoto wangu. Lakini message zimeonyesha nini?
Na si ndio mama? Lakini kwa nini sasa uanze kuleta watu wa familia?
Message zimeonyesha nini?
Unaona sasa unaleta maneno ya familia, unaongeza watu wengine mami.
Message zimeonyesha nini? Nimekwambia.
Watu wengine ni kina nani? Si mimi Unajua kama sio mimi, mamako hangejua mko na uhusiano na babake.
Hao watu wa media.
Na mzee wake I mean. So kusema ati mimi si wa familia ni kweli, mimi si wa familia. But mimi ndio mwangaza wa kukuja kufungua ukweli.
Lakini si mami angeniambia kuliko anilete mbele ya hizi kamera, aniambie sijui nini message.
Sasa wewe usinionyeshe vile nitafanya, kama nitakwambia ama sitakwambia. Mimi uamuzi ni wangu, hiyo tu niachie. Achia mimi uamuzi wangu.
Sasa mami, hiyo ni kama tu unataka kunifukuza kwako.
Nikufukuze kwa nini? Na unajua tumekaa na wewe hii miaka yote vizuri.
Na hatujai kosana, lakini sasa imefikia wapi? Unaniambia sijui nini na mimi umeniachia boma, nimekulindia vizuri. Nimelinda baba, alikuwa mgonjwa, umempata kama amepona. Mami, hiyo si heshima. Hiyo si heshima mami. Kila kitu si umepata ikiwa sawa.
Lakini wewe unajua kwa nje zile vitu nimeona ziko sawa, nimerudi kufanya nini? Nimerudi kugundua nini? Nimerudi kugundua nini? Nimerudi kugundua nini?
Kugundua nini mami?
Chini ya maji vile mnanitenda. Vile kwanza wewe umenitenda wewe, unajua doa ni nini, unajua uchungu ya doa na unajua vile umenitenda. Unaona saa hii mimi ni umeona mimi nimekuwa mzuri kwako, si ndio?
Mi hakuna kitu nimefanya mami. Mi hakuna kitu nimefanya. Hakuna kitu mbaya mimi nimefanya.
Sasa mimi najua mdomo yako itasema hakuna kitu umefanya, but mimi ukweli najua. Ukweli iko kwa simu, iko kwa message.
Hiyo ni ukweli gani mami?
Mdomo itakataa.
Hiyo ni ukweli gani?
Mdomo itakataa, lakini message utakataa.
Hiyo ni ukweli gani yenye sijui mimi?
Utakataa. Na wacha nikwambie.
Mimi sio ukweli iko wapi?
Wacha nikwambie msichana, hujaiona sura yangu mbaya.
Mami, sasa mimi hata ukiniambia sura mbaya, ningeiona aje na wewe mwenyewe ndio umeleta hii maneno?
Sura yangu utaiona. Utaiona. Juu mimi vile nasikia saa hii. Mimi vile nasikia saa hii.
Hapana mami.
Naweza fanya kitu mkose kuamini. Nakosa kufanya kitu mkose kuamini, si ndio?
Ma'am, nikuulize nini sasa?
Si ndio? Si ndio? Huyu nimekaa na yeye miaka ngapi?
Wait, mama, goja, usimpige.
Huyu.
Unajua, sikia mama, hebu tulia kwanza.
Sasa mama, unataka kunipiga kwa nini?
Ungeniacha msichana nigonge moja. Hata kijana yangu hajai mgonga hata siku moja.
Kwa nini unigonge mami? Kwa nini unigonge?
Hajai nigonga hata siku, hajai mgonga hata siku moja.
Kwa nini unigonge mami? Mami, kwa nini unigonge?
Naweza kukugonga vibaya sana.
Kwa nini unigonge sasa?
Mimi naweza kukugonga vibaya sana.
Mimi nimefanya nini?
Mimi naweza
Mimi nimefanya nini mami?
Goja, wait, wait, wait. Unajua msichana amesema hizo message hazikuwa zake.
Mimi kumgonga naweza.
Si ni kweli?
Mimi sioni message zenye mama anasema.
Okay, can you prove to us that hamkuwa na uhusiano na baba yako?
Mimi sijakuwa na uhusiano na baba.
Message iko kwa simu yake. Kwani sijui namba yake kwa kichwa? Ama uzee wangu unaona siwezi jua namba yako kwa kichwa?
Mami, hapana.
Ni unataka nirudie saa hii?
Mimi sina message zozote nimechat na baba.
Ujue? Ujue namba yako naijua kwa kichwa. Najua namba ya baba Joshua kwa kichwa.
Hapana mami.
Hakuna kitu sijui. Usinione hivyo hapo unataka kuniweka, hebu nitoe. Hapo unataka kuniekelea, hebu nitoe. Unitoe.
Mama hapana.
Unitoe.
Wewe unanitafuta tu maneno yangu.
Unitoe tu.
Mimi
Mama, hebu relax hapo.
Hebu anitoe.
hakuna message unasema niko nayo.
Sawa, atakutoa. Keti tu mama. Keti tu. Keti Eliza. Sasa umesema haukuwa na uhusiano na baba, si ndio? So kitu yenye tulifanyia baba yako, mi nataka tuifanyie pia wewe sai. Tujue kama hiyo namba ilikuwa yako ama your mom anakuwekelea. And how can we confirm that is ni wewe ama si wewe? Si mam, tufanye tu tuangalie simu yake. Tuone kama wanachatini na babake.
Lakini mama, kwa nini tumefikia hapo kwenye huwezi niamini? Unataka kuangalia simu yangu, kwani uniamini mami? Tumefikishana hapo mama?
Wacha maneno mingi.
Hapo kwa unaangalia simu yangu aje?
Wacha maneno mingi. Si msema ukweli tuko naye.
Kama si huyu msichana ningesaidika aje?
Umesema vizuri, Si upeane tu simu.
Peana simu. Peana simu.
Lakini sasa lakini mami, kwa nini haniamini?
Simu. Hii si mambo ya ugomvi hiyo. Wewe unakatalia simu. Peana.
Eliza, kama unajua unaongea ukweli, mi ningekuwa wewe, nijue watu wananiekelea, ningekuwa nishatoa simu.
Pea. Toa simu.
Unless you have something you are hiding.
Juu mimi sasa naonekana hapa mimi ndio mji, watu wanaona niko tu zangu.
Hapana. Mi hakuna messages ziko kwa hii simu yangu.
Mi niko tu zangu. Wacha nikwambie hivyo.
Hakuna messages ziko hapo.
Peana simu. Mimi si ndio niliziona. Si niliziona kwa simu ya Baba Joshua.
Uliziona kwa simu yangu?
Si ukituma akipokea, akikutumia unapokea.
Hapa hakuna messages mami.
Sasa peana simu. Hiyo ni mambo tungekuwa tumetatua, tumeondoka. Hata nasikia kuchoka. Nasikia niko tu hapa kukaa. Mechoka akili, mechoka.
Hii simu yangu haina hata kitu yoyote.
Peana simu, wacha kudelete. Wacha kudelete.
Wacha delete. Wacha tu na yeye. Kama anataka kudelete ni sawa.
Acha nipeane tu, lakini mi hakuna kitu nitapata hapo.
Ma'am, hebu andika namba ya Baba Joshua hapa. Okay. Umesema hauna uhusiano na Baba Joshua, si ndio?
Mm.
Alright. Acha tuangalie msema ukweli. Isikue namba haikuwa yako. Vizuri isianguke. So Joshua anaweza kuja leo ama kesho?
Akikuwa karibu kufika ataniambia. Yeah, sema at least akikosa kufika leo kesho atafika. By jioni.
Okay. Dakika tu moja confirm between simu na Mama Eliza, nani anasema ukweli, si ndio? Ama mama hutaki kujua ukweli?
Si ukweli uko nayo. Si niliona kwa simu ya Baba Joshua.
Juu Eliza anasema tunamwekelea mambo. Acha tuone.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.